Ajali hii imehusisha boti ambalo linafahamika kwa jina MV Lulimbe. Boti hili linafanya safari zake kutoka Kemondo kwenda Bumbire ziwani. Ni kwamba majira ya leo mchana saa 8 za mchana, boti hili lilikuwa na safari zake za kawaida kutoka Kemondo kwenda Lulimbe na lilipakia abiria 56. Boti lenyewe lina uwezo wa kubeba abiria 84. Na baada ya kuondoka bandarini majira hayo ya saa 8:30, takribani dakika 8 au 10 toka limeondoka bandarini, umbali sio mrefu sana, ilitokea hitilafu sehemu za injini kule ambako iliko, na ikasababisha moto ambao ulisababisha sehemu ya boti kwa nyuma likaanza kushika moto kuungua. Na kwa kuwa moto ulikuwa unasambaa kwa kasi, lakini bahati nzuri baada ya kutokea hitilafu injini ilizima, kwa hiyo boti liligeuka likaanza kusukuma upepo kurudi nyuma bandarini. Sasa kutokana na tafrani hiyo, abiria waliokuwemo mle ndani baadhi walijitosa majini kwa ajili ya kujiokoa, lakini wengine walibaki ndani ya boti, walisukuma hadi ufukweni. Lakini pia bahati nzuri kwamba wale ambao walijitosa majini walipata kuokolewa na kwamba walikuwa wameshavaa ma life jacket. Kwa hiyo kuna vyombo vingine vya usafiri kutoka bandari iliyo jirani waliweza kuwawahi na kuwaokoa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hatuna taarifa ya madhara kwamba kuna mtu ambaye amezama, japokuwa shughuli za uokoaji bado naendelea kufuatilia. Lakini majeruhi serious ambao tumeweza kuwashuhudia ambao wamelazwa katika hospitali ya Kagondo ni watatu. Wa kwanza ni mama mmoja ambaye anaitwa Elizabeth Msiwa, huyu ana umri wa miaka 28. Wa pili ni Agnes William, ni mkazi wa Katoro Buseresere, huyu ana umri wa miaka 42. Na watatu ni Mariam Deus, ana umri wa miaka 30. Hali zao zinaendelea vizuri kwa mujibu wa madaktari ambao wanawahudumia na baada ya kuwaona, lakini bado wamelazwa, wamepumzishwa hospitalini kwa huduma zaidi. Bado uchunguzi tunaendelea kufuatilia ili kuweza kujua chanzo halisi cha ajali hii. So mpaka sasa hivi hatujapata ni nini hasa ambacho kilisababisha moto huo, licha ya kwamba moto ulianzia sehemu za injini. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi mpaka sasa hivi.
Zaidi yote tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa kiasi kubwa jinsi tulivyoangalia hali ilivyo, tunaamini kwamba wote tumetoka salama. Maana mpaka sasa hatujaona jambo au tatizo lingine zaidi ya chombo kuwa kumeungua baadhi ya eneo la nyuma kule, na sisi kama tulivyojiona tumepata kuokoka. Lakini niwapongeze kwa kuwa mmevaa mavazi ambayo yanastahili wakati unasafiri katika maji. Kuna baadhi yetu huwa ni wagumu kuelewa. Sasa ichukua kama fundisho hata kwa wengine, tunaposafiri wakati wote kwenye eneo la ziwa kutumia vyombo vyetu hivi, basi tutumie mavazi hayo ambayo tumeyavaa kwa ajili ya kujiokoa inapotokea dharura. Lakini pia tumie kama fundisho wakati wote ukiingia kwenye chombo cha maji, kama hakuna vazi la kujiokoa, usiendelee na safari, shuka. Lakini sisi wenyewe pia tuwe wakaguzi wa hivyo vyombo. Tumeweka utaratibu wa kukagua vyombo kwa utaratibu maalum wa kiserikali, lakini sisi pia tuwe wakaguzi wa ziada. Tukiona vile vyombo havina sifa, tabia na uwezo wa kufanya safari, basi tuwe na uwezo wa kuzuia safari hiyo isiendelee. Lakini pia kama vyombo hivyo vimejaza kupita uwezo wake, tuwe na uwezo wa kuzuia safari hiyo isiendelee. Tuamuru mamlaka za ustahili Chukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba mizigo na idadi ya abiria inalingana na uwezo wa chombo, lakini na pia vifaa vilivyomo vya uokoaji vinatosheleza idadi ya watu walio kwenye chombo na sio vinginevyo. Na kama ingekuwa vinginevyo hata leo hali ingekuwa tofauti. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu huo ili maisha yetu yaendelee kuwa salama tunapotumia vyombo hivi kwenye haya maji ya Ziwa Victoria, na lakini pia maisha yaendelee kama kawaida kutumia vyombo tulivyo kwa sasa.